Mashallah, nani huyu? Si mwingine ni Babu Kicheko. Tusikilizane wapenzi watazamaji. Kuna kijana mmoja aliyekuwa anahitaji mali, ikabidi aende kwa mganga ili aweze kupata mali. Mganga akampa masharti na akamwambia apate roho za watoto 12, roho za watoto 12. Basi baada ya huyo kijana kuona kwamba amepewa masharti hayo, akaona sasa bora aende msituni akatafute wale watoto wanaozurura zurura ovyo ambao hawana kazi za kufanya. Akaanza kutengeneza mitego na huku akiangalia ili aweze kuwanasa watoto hao ili aweze kuwapata nafsi hizo. Picha ni Jeto Mseto. Niwape stori moja ndugu zangu watazamaji. Siku zote tamaa huwaga inaponza. Watu wako tayari kuchukua roho za watu kwa sababu ya pesa bila kujali kwamba hao wao na wao wameumbwa na Mungu. Hii picha ni picha inayosikitisha na ni picha ambayo inafundisha. Ni watoto walikufa ovyo, wanashindwa kwenda shule kusoma, wanashinda kuzurura ovyo ovyo. Na hii picha inawafundisha watu wazima na watoto wadogo. Basi kijana huyo ambaye alikuwa anaitwa Babu Kicheko, baada ya kumaliza kazi yake kutega mitego, alianza kuwatafuta watoto hao popote pale watakapopatikana ili aweze kuwashenyenta. Alianza kuzurura huku na kule, huku akitafuta watoto wadogo ili aweze kupata roho zao. Kumbuka anayetufasiria hapa ni DJ Babu, ukipenda mwite Babu Kicheko. Hapo sasa na watafuta wa vijana ili nikiwapata niweze kunyofua roho moja moja ili niweze kuwa tajiri. Watoto hao wanaingia kwenye mikono ya kaka Jambazi, na kaka Jambazi anawaona kwa mbali, anaona ball aweze kuwasogelea karibu. Kumbuka kwa wale wazee wa zamani walishawahi kusema kwamba ukutu kutumba kumba kuli mgweso. Sasa watoto wanaenda kukipata cha mtema kuni, na watoto bila kujua hili wala lile, mara ghafla wakamuona yule jitu, wakaanza kukimbia mbio. Jitu aliendelea kuwakotoza kuelekea msituni na huku akiwa ameshika mshale. Watoto walikuwa wanakimbia mpaka visigino vinataka kung'ata kwenye kisogo. Mara watoto wanaanguka, lakini jitu aliendelea kuwakimbiza na kuwakotoza kuelekea msituni. Fuatilia episode ya pili ujue itakuwaje. Kumbuka usisahau kunifollow na mimi nitakufollow back. Ili uweze kuendelea kupata kisa hiki, basi naomba unifollow kwenye akaunti yangu ya Babu Kicheko. Bye bye.